Inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira, mimi nimekutuma kwa haki, uwabashirie watakaokubali na uwaonye watakaokataa. Arsalnaka ya Muhammadun bishariati nayira, ewe Muhammad, nimekutuma kwa sharia yenye nuru, yani ndiyo sharia bora kuliko sharia yoyote watakayoiona watu ni bora. Wadini alqawimi, na nimekutuma nikakupa mwenendo sawa unaokubaliana na maumbile ya binadamu, ndo dini Uislamu. Hawa viumbe wajisalimishe kwa muumba wao, ndo dini ya sawa sawa. Nimekutuma usimamie hivyo vitu. Bashiran lilmu'minin, hali ya kuwa unawabashiria waumini, wape glad tidings kwa imani yao watapata nini baada ya hapa. Hiyo ndo kazi ya mtume. Wabashirie bijannati naim, wabashirie watakapoishi kwa utaratibu niliokutuma nao weye, ndo watapata hiyo pepo ndo ambako ndo kwenye maisha ya milele. Kwa hiyo wajitume kufanya vizuri, ili wakimaliza maisha yao haya ya mpito, kuna maisha ya milele wakakae mahala pema. Ndo kazi moja ya mtume. Na ya pili, wanadhiran, nimekutuma pia uwape onyo, warning. Nadhiran, wewe ni muonyaji, lilkafirin, kwa wale watakaopinga ulichokuja nacho. Waonye min adhabil jahim, waambie kama mnapinga ninachokwambieni, mbele yenu mtakabiliana na adhabu ya moto wa jahim. Kwa hiyo watakaokubali ndo wataenda peponi na watakaokataa wataenda motoni. Wala tusalu, wala huji kuulizwa weye kama mtume, an ashabil jahim, kuhusu watu watakaoingia motoni. Hulaumiwi wewe kwa watu watakaoingia motoni, madamu ujumbe uliwafikishia waliukataa wenyewe. Kwa hiyo wao kukataa sio kosa lako. Huadhibiwi wewe kwa nini wao hawakuamini, kwa nini hawakufahamu, kwa nini wakafanya tofauti. Wewe mwache astarehe, akonge moyo, afanye kila anachotaka. Lakini madam keshaambiwa ujumbe umemfika, kule kufanya atakavyo ni maamuzi yake mwenyewe, sio kosa lako wewe mjumbe. Yani anta lasta mas'ulan, wewe hutokuwa mas'ul, wewe sio answerable. Amma lam yu'minu minhum, huulizwi wewe kuhusu yule ambaye hakuamini ulichokuja nacho katika hawa watu. Baada an badhalta aljuhda fi da'watihim, baada ya kufanya juhudi ambayo inaonekana athari yake ya kuwalingania. Umekuja umewalingania, wamekupiga mawe, wamefanya hivyo, wamekutukana. Hivyo vyote ni vigezo vya ushahidi upande wako. Umewafahamisha, enyi watu, muabudieni Allah, hamna mola mwingine. Wakakataa, wakasema sisi tunatosheka na waungu wetu tuliowakuta nao wazee wetu. Sasa ubishani kama huu sio kosa lako wewe, huji kuulizwa wewe. Innama alaika albalaghu wa alaina alhisab. Allah akamwambia mtume wake, suala la kuufikisha ujumbe tuliokutuma hili ndo jukumu lako, na kama hukufikisha hili ndo litakuwa kosa lako. Lakini suala la kuwahisabu watu reaction ya kile ulichokifikisha, hili sasa ni kazi yetu sisi. Tunashuhudia ujumbe umeufikisha, lakini waliofikishiwa wameukataa. Hili halikuhusu wewe. Hisabu, malipo ni kazi yetu sisi, sio yako. Lakini kufikisha, madam tumekutuma ni mfikishaji, kazi yako uwafikishie. Ya ayuha rasulu balligh ma, inasemaje? Ya ayuha rasulu balligh ma, balligh ma, balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Ewe mtume, fikisha kile ulicholetewa na Mola wako, ukifikishe kwa watu. Kama hutofanya hivyo, ukakwepa kwa kuogopa moja au jengine la watu, ukishindwa kufikisha moja tu, tunakuhesabu hujaufikisha ujumbe wote wa Mola wako. Unachoambiwa wafikishie, wafikishiwe kila kitu, wawekee wazi black and white. Hii reaction Itakayotokezea, hatua watakazokuchukulia, Mola wako kachukua dhamana ya kukulinda. Lakini fikisha. Sasa akishafikisha na akastahamili maudhi ya waliofikishiwa, kazi yake imekwisha. Yatakayojiri mengine yote hiyo haulizwi yeye. Innama alaika albalaghu wa alaina alhisab. Suala la kufikisha ujumbe uliotumwa, hii kazi yako wewe, inakulazimu. Lakini suala la kuwahukumu waliofikishiwa ujumbe, nini walifanya, vipi waliitika, hiyo ni kazi yangu mimi, niachie mwenyewe.